Mtakatifu Barnabas alikuwa Myahudi aliyeheshimika ambaye alijiunga na kanisa la Yerusalemu mara baada ya kusulubishwa kwa Kristo. Akauza mali yake yote na kutoa mapato kwa jumuiya. Alikuwa mmoja wa walioanzisha kanisa huko Antiokia ambako alihubiri. Baada ya kumuita Mtakatifu Paulo kutoka Tarso kama msaidizi wake, walifanya kazi ya umisionari pamoja na kisha wakaenda Yerusalemu mwaka wa 48. Hata baada ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, Wakristo wengi walimwogopa Mtakatifu Paulo kwa tabia ya kuwanyanyasa Wakristo kabla hajatokewa na Bwana Yesu. Barnabas alisaidia kuwaunganisha tena Wakristo hao na Mtakatifu Paulo. Kitabu cha Matendo ya Mitume chaeleza kwamba Barnabas alifanya kazi kubwa huko Antiokia na kusema juu yake kwamba alikuwa mtu mwema na mwenye kujawa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Barnabas aliuawa kwa kupigwa mawe katika mji wa Salamis huko Kupro akiwa na miaka 61.